Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama kichwa cha habari cha leo hii tunasema ni fawaidu hamamatul bukharul jismi, faida ya kupiga nyungu. Na hii ni moja ya nyungu iliyo bora kabisa kwa ajili ya kuweka sawa mwili wako kutokana na maradhi ya aina mbalimbali katika afya na mwili wako. Na hii ni mimea ambayo Allah tabaraka wa taala ameielezea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa aina mbalimbali, lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema tadawau ibadullah, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ama leo tunaendelea mwendelezo wetu wa namna gani ya kufundishana faida zinazopatikana katika nyungu. Unajua, hapo awali watu wameelewa ya kwamba nyungu ni kwa ajili tu ya mashetani, marohani. Lakini ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, Muislamu mwenzangu, hata wewe ambaye ni Mkristu, wewe ambaye ni mpagani, wewe ambaye ni Buda na kadhalika, nikwambie nyungu ina faida kubwa sana katika afya yako. Haijalishi kwamba upige nyungu mpaka unaugua, bali nyungu unaweza ukaitumia hata kama wewe mwenyewe hujihisi kama unaugua. Kuna mambo mengi sana yanapatikana katika nyungu, na leo nitakuwa na mwanachuoni anaitwa Daktari Khalilu Muhsin ambaye yeye anaelezea katika suala hili la upigaji nyungu, na hii ni nyungu iliyo bora kabisa, na nitakueleza faida zinazopatikana katika nyungu. Mwanachuoni Daktari Khalil Muhsin anasema jambo la upigaji wa nyungu kwa wanadamu au mtu kwenda kukaa katika ile sawana, ile nyungu ile, au katika kile chumba cha upigaji wa nyungu kinampa faida kubwa sana katika hali ya aina mbalimbali. Kwanza, sawaa litakhallusu min halati nafsia. Upigaji wa nyungu unakufanya nafsi yako, yani hali ya nafsi yako ikae sawa, yani ule umurua wako, ule uchangamfu wako ukae vizuri. Au halatu sihia, au hali ya kiafya inatakiwa ikae sawa. Hali ya afya, kwa sababu tu umetumia upigaji nyungu, afya yako itakaa vizuri. Lakini pia au tahdidi taqati wan nashat, lakini pia upigaji nyungu unatengeneza na kuamsha ile umeme wako katika mwili wako, unakaa upo vizuri na unakuwa katika hali ya uchangamfu. Watazdadi daqatu alqalb khilala algisati alwahida, na pia wakati unapopiga nyungu, ile hewa inapoingia katika mwili wako, unaivuta hewa ya joto inaingia ndani, na unapokuwa unapumua ile hali inaenda kuongeza mapigo yako ya moyo yakae vizuri, kitendo ambacho kile kitaendelea kuzibua ile mirija ya damu, kuyeyusha mafuta katika moyo wako na kuufanya moyo ukae katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida za nyungu zipo katika hali ya namna hiyo, lakini hayo ni kwa ufupi tu. Lakini tunasema mtu atakayekaa kwa asilimia 75 katika nyungu, basi ataweza kufanya jambo la tawsi'i al-awiyati damawiya, kufungua mirija na mishipa, yani ile mishipa ya damu kuifungua vizuri, wa sharayini, na ile mishipa mikubwa ya damu iweze kuzunguka katika hali nzuri. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha maradhi ya hatari, maradhi ya korona. Maradhi ya korona ambayo yanaenda kuziba mirija ya damu, lakini pia kuifanya damu iwe ni nzito, lakini pia kufanya ile system ya upumuaji unakuwa ni mgumu. Kwa hivyo nyungu ni kitu ambacho kinaenda Enda kufungua mirija na system nzima ya upumuaji, lakini pia kuyeyusha yale mafuta yaliyopo katika mishipa yako ya damu, lakini pia kuiondoshea damu kuwa na mgando au mgandamano na utembeaji wake ukawa ni mzito. Kwa utumiaji wa nyungu basi utaweza kukaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo tuondoshe zile fikra za kusema kwamba nyungu ni kwa ajili ya watu wenye mashetani peke yao, nyungu ni kwa ajili ya watu sijui wenye sijui marohani sijui na la, bali nyungu kwa afya ni mujarabu sana, na hapa nitakupa baadhi ya faida za wewe kutumia nyungu, lakini nipende kueleza kwamba nimekuandalia nyungu hii ni mujarabu sana, ni nyungu nzuri kwa mimea halisi kabisa ambayo haina madhara, tena ni ghairu kimiaia, haina chemical za aina yoyote. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka nyungu kwa ajili ya kufusha mwili wangu ili kuweza kuondokana na maradhi ya aina mbalimbali. Moja ya faida za nyungu tunasema ni tahsini alqudrat alaqliya, kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwezo wa kiakili. Mtu anayepiga nyungu anatengeneza, anaamsha uwezo wa akili yake. Kwa wale watoto wenye kusoma mashuleni, akili zao zinakuwa sio nzuri, mfukize katika nyungu, anakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa nini tunasema haithu innahu yusaidu ala tamaddud alawiyati damawiyya fi dimaghi? Kwa sababu unapopiga nyungu inaenda kufanya kazi ya kuamsha mishipa ya damu ambayo iliyokuwa ni regerege kupeleka damu katika ubongo wa kiwango kinachotakiwa. Sasa unapopiga nyungu, maana yake ile mishipa ya damu inakuwa imefunguka vizuri katika ubongo, na ubongo utapokea kiwango kizuri na kinachotakiwa katika ubongo, na hivyo kuufanya ubongo uweze kuamka zaidi na kuwa imara zaidi kwa upigaji wa nyungu. Wabitali as-simah bitadafuq kimiyatin akbar min ad-dami fiha litaghdhiyatin khalaya ad-dimagh. Lakini pia kwa sababu tu ile ubongo umeweza kupata damu katika kiwango kinachotakiwa, kwa hivyo hata zile chembe chembe hai za ubongo pia zitakuwa zimepata lishizo, yani kama chakula maalum cha kuweza kuendeleza ubongo katika afya yake na uhai wake uliokuwa mzuri wa kuweza kufanya kazi katika hali inayotakiwa, na mwanadamu huyu akili yake utaikuta iko vizuri na iliyo salama kabisa. Hiyo ni kwa sababu ya upigaji wa nyungu. Ukiona mtu akili yake na ufahamu wake uko regerege, basi tumia nyungu, itakurudishia ufahamu ulio mzuri. Na wale wenye tabia za kusahau sahau mara kwa mara, tumia nyungu, itaweza kutengeneza akili yako na ule ufahamu wako ukakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Ama faida nyingine ni ilaji baadhi alhalati musabati bimaradhi shariyini taji. Anasema moja ya tatizo lingine linaloenda kuondosha kwa nyungu ni kuweza kuondosha matatizo ya maradhi ya mishipa ya moyo, mishipa ya moyo ambayo inaleta shida, zile valvu zake zinapoleta shida katika hali ya namna hiyo, basi nyungu inaweza kwenda kutibia matatizo hayo. Ama faida nyingine tunasema takhfifi tawattur wadaghatat an-nafsiyya wa tahqiq akbar alqudrat mumkin min al-istirkhai. Tunasema faida nyingine ni ya kuweza kuondosha ile wasiwasi, ile uchovu, ile kuchoka, ile tabu ya mwili na kadhalika, lakini pia kuweza kuleta hali ya istirkhai ya mwili wako, mwili ukae salama, mwili ujihisi uko comfortable vizuri, basi tumia nyungu katika hali za namna hiyo. Lakini pia faida nyingine tunasema maana ya huduthu tashawuhat alkhalqiyya wa halat almardiyya. Tunasema ni ile hali ya mwili wako kuwa ni mwili pokezi wa kupokea maradhi ya aina mbalimbali. Unajua kuna mtu ambaye ukikaa naye kama wewe una mafua, basi na yeye mtu hapo hapo tayari ni mwingi wa kupokea virusi hao wa mafua. Ni tofauti na mtu mwingine akikaa hata na mtu mwenye mafua, yeye kuugua mafua kwake inakuwa ni ngumu. Mifano ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yeye mwili wake ni rahisi sana kupokea maradhi. Kwa hiyo unapokuwa unatumia nyungu, basi unakuwa unaupa nguvu mwili wako na kinga maalum ya kuweza kuzuilia usiwe ni mwili wenye kupokea maradhi ya haraka, maradhi ambukizi, virusi ambukizi kama korona na virusi wengine. Tumia nyungu hii, itakusaidia sana.
Sana sana ondoa ile mawazo ya kusema kwamba nyungu ni kwa ajili ya watu wenye mashetani tu peke yao au wenye majini peke yao au wenye uchawi peke yao, bali hata kuzitengeneza afya zetu tunaweza kuzitengeneza kwa nyungu biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia faida nyingine ya nyungu tunasema tahsini al-ittirabati fi an-nawmi wal-arqi haythu innahu yuaddi ila istirkhai al-jismi. Utumiaji wa nyungu unaenda kufanya kazi nzuri sana ya ittirabati fi naumi, ukosefu wa usingizi. Mtu anakuwa halali, anakuwa analala kwa muda mrefu sana, anakuwa na ile kustuka stuka sana usingizini, na baada ya kuwa ameshastuka anakuwa kupata tena usingizi tena inakuwa ni tabu. Ndugu yangu, jitahidi kupata nyungu, itakurudishia usingizi wako uliokuwa ni mzuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya mwili wako ukiamka asubuhi unaamka ukiwa uko freshi. Ama kitu kingine tunasema takhfifi alam al-adalati wal mafasil wa bitali takhfifi min at-ta'bi. Kupiga nyungu kunaondosha maumivu yaliyopo katika viungo vyako. Maumivu ya mapaja, maumivu ya mihundi ya miguu, maumivu ya nyayo, labda unatembea kutwa nzima, kazi zako ni za kutembea mwili kutwa nzima, labda kazi zako ni za kuinua vitu vizito, zege, ujenzi, vyuma na kadhalika. Sasa unapopiga nyungu inaenda kuondoshea maradhi ya namna hiyo na michoko ya namna hiyo. Tusipende sana kutumia baadhi ya dawa kama zile unasema kanunue Panadol, kanunue. Sawa, lakini hii ni Panado yako ambayo ni ya asili kabisa, itaweza kuondoshea baadhi ya matatizo ya kiafya kwako wewe. Lakini kitu kingine tunasema ni takhfifi duhuni wa bitali fuqdani alwazni. Tunasema kupunguza mafuta mwilini. Utamkuta mtu mwili wake umesheheni mafuta kwelikweli. Sasa ili kuweza kupunguza mafuta katika mwili, fanya kujipiga nyungu. Kupiga nyungu kunaondosha mafuta katika mwili wako, lakini pia vile vile kuweza kupunguza uzito. Uzito unaweza ukaupunguza kwa mwili kwa kuweza kutumia nyungu katika hali ya namna hiyo. Ama kitu kingine, faida nyingine ya nyungu ndugu zanguni, tunasema taqwiyatu jihazi almanaa almas'ulu bishakli alabraz an ad-dimaghi an jismi alinsani didda mukhtalif alamrad. Tunasema upigaji wa nyungu utaenda kukuongezea jihazi almanaa, yani ule ulinzi, chembe chembe kinga zako za mwili zitaenda kuongezeka na kuzalika vizuri katika damu, lakini pia zile zilizopo pia zitaenda kuongezewa nguvu na ulinzi maalum. Yani tukisema kinga, basi hii nyungu ni kinga maalum, kwa sababu unapojipiga nyungu maana yake unaenda kutengeneza kinga katika mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu zile chembe chembe hai zitaenda kupata kinga maalum na nguvu maalum ya kuweza kupambana na maradhi katika mwili wako. Kwa hiyo virus wowote unapoingia katika mwili wako, bakteria wowote wanaoingia katika mwili wako, maradhi yoyote yanayoingia katika mwili wako, lazima yakumbane na kinga maalum, kitendo ambacho mtu huyu itakuwa kwake ni ngumu kupatwa na maradhi ya ambukizi au maradhi ya mara kwa mara yanayoweza kuwatokea wanadamu. Ama faida nyingine ya kutumia nyungu ndugu zanguni, tunasema ziyadatu nasabatu taaruqu litathhiri jismi min assumumi walfadalat. Anasema utumiaji wa nyungu faida yake nyingine, kwanza itakutoa jasho. Wakati inapokutoa jasho inaondosha sumu katika mwili wako. Kutoa jasho kunaondosha sumu katika mwili wako. Kwa hiyo kwa kutoka jasho, kwa kutoka ile sumu itaondosha na zile fadhalati na zile chembe chembe, matakataka mengine yaliyobakia katika mwili wako, katika ngozi yataweza kuondoka, ambapo kama yangeendelea kubakia yangeweza kuleta athari na maradhi katika mwili wako. Kwa hiyo tumia nyungu ili uweze kuweza kuondokana na matatizo kama hayo. Kwa hiyo naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka nyungu maalum iliyoandaliwa, nyungu ya kisunna, basi biidhnillahi tabaraka wa taala na mimi nitakupatia nyungu hiyo. Ama faida nyingine tunasema tanshit duratu damawiya wa taqwiyati dami fi kafati anhai jismi al-insan, amru alladhi ya'ks al-hayawiyati wan-nashat ala wajhi. Tunasema ama kitu kingine, faida nyingine ni ya mtu kumtengenezea mzunguko mzuri wa damu yake katika mwili wake, lakini pia na kufanya mwili mishipa yake ya damu iweze kuzungusha damu kwa kiwango kinachotakiwa na Muundo maalum wa mwanadamu wa mzunguko wake wa damu mpaka kurudi tena katika moyo na kutoka katika moyo kupeleka tena katika viungo vyote vya mwili wake. Kutumia nyungu kunaweza kufanya hali hiyo ya mzunguko wa damu ikawa ni vizuri. Wapo watu ambao damu zao zimechanganyikana na koresto nyingi kiasi kwa kwamba zile damu zinakuwa ni nzito, hata ule uzungukaji wake unakuwa ni mdogo. Lakini pia kwa sababu tunaliongelea jambo la damu, kumbuka korona nayo inaenda kujikita katika damu. Kwa hiyo hata ule mzunguko wako wa damu unakuwa ni mdogo na unakuwa ni mzito sana. Hivyo utumiaji wa nyungu maana yake unaenda kuondosha tatizo la korona, tatizo la damu iliyoganda, tatizo la damu mzunguko wake kuwa mzito na damu kuwa ni nzito, na bali kuifanya damu iweze kuzunguka katika hali iliyokuwa nzuri. Zipo tiba za kisuna ambazo zimeelekezwa kitaalamu kabisa na wana wazuoni na kwa kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameweza kutaja mimea na mimi nikaikusanya katika mkusanyo huu, na biidhnillahi tabaraka wa taala ni ujazo unaotosheleza kabisa kuweza kupata nyungu yako iliyokuwa safi kabisa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama faida nyingine ya nyungu tunasema ni takhfifi hujjati ba'd al-amrad al-jihaz tanafusiya katihabi ash-shu'b al-hawaiya wa majra at-tanaffusi haythu ta'mal hamamatu al-bukhari ala fathiha wa ziyadati kafaatiha. Tunasema ama kitu kingine kinachotakiwa faida yake ni takhfifi hujjati ba'd amrad jihazi tanafusia, kupunguza na kuondosha kabisa maradhi nyemelezi yanayoenda kunyemelea katika system ya upumuaji wako wewe mwanadamu, inaenda kuondosha. Lakini pia katihabi shu'bu alhawaiya, anasema kama vile mfano maumivu ya valvu zile za hewa katika mapafu yako, lakini pia wa majra tanafusi, na njia ya upumuaji, ile mirija ya hewa, wakati unapovuta hewa inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mapafu na kutoka kwenye mapafu kurudi, wakati unapumua zile njia zile jihazi tanafusia zinaenda kufunguliwa vizuri na kuondosha uzito wa kupumua. Kwa hiyo kama wewe una matatizo ya upumuaji kama vile pumu, mambo ya korona hayo na kadhalika, tumia nyungu hii ambayo mimea yake imethibiti vizuri kabisa katika sunna, itaenda kukuondoshea matatizo ya upumuaji na system nzima ya upumuaji kwako, na utakaa katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tutaweza kuzijenga afya zetu katika hali iliyokuwa nzuri. Niseme kwamba nyungu haina dini. Nyungu bali kwa Muislamu, kwa Mkristo, kwa mpagani, kwa Buda, sijui Budha na wengineo kadha wa kadha, tumia nyungu kwa afya yako. Tumeona nyungu namna gani inavyofanya kazi ya kuweza kuondosha katika maradhi katika mwili wako. Wale wenye koresto nyingi, wale wenye mambo ya maganzi, ganzi nyingi sana mwilini, uchovu sana, mapaja yanauma, mgongo unauma, viuno vinauma, lakini pia hata uelewa wao unakuwa ni mdogo, akili zao zimekuwa haziko vizuri katika unasaji wa mambo yao, lakini pia hali ya upumuaji wa mapafu na system nzima ya upumuaji, lakini wale wenye maradhi ya moyo na kadhalika, tumeshauriwa sana tuweze kutumia nyungu kwa sababu nyungu ina faida kubwa sana kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kumbuka ya kwamba ni mimea halisi ambayo nimekuandalia, imeelezwa kitaalamu kabisa, lakini pia imethibiti kabisa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na haya tunafanya hivi kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha, akatuelezea kwamba tutibiane sisi kwa sisi. Anasema tadawau, tibianeni, yani mimi nikutibu wewe, wewe umtibu yule, yule amtibu yule. Hivyo na ndivyo maisha yalivyo. Lakini usikae tu kwamba mimi inshallah mimi nitapona tu, bali inatakiwa ujitibie kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Inshallah hii ni nyungu inaitwa nyungu fukizo. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka nyungu fukizo. Ni ina sadaka ndogo sana ambayo utaweza kuipata kwa idhini yake azza wa jalla. Inshallah popote pale ulipo nitakufikishia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Nikuage kwa siku hii ya leo kusema wabillahi tawfiq, dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.